Wazazi wapendwa, siku hizi sisi wazazi tunawaacha watoto wetu wanahangaika peke yao. Watoto, wazazi, hatuna muda na watoto wetu. Ni lini mama utakuwepo pale na watoto wako, unawapa nguvu na wafariji? Labda mmetelekezwa na baba. Maana hata huyu mama atuambii baba mume wake alikuwa wapi. Akina baba mara nyingi tunaenda kuchakalika. Ndio maumbile yetu, ndio wajibu wetu. Tunatoka kwenye familia tunaenda, wengine wanaenda mbali kwa shughuli halali kutafuta, ngoja wengine wanatumia mwanya huo kupotea. Bahati nzuri Rubya huku nimeambiwa wanaume wa huku wanawajibika. Hongera sana akina baba. Akina baba mpo? Unaona hata mmekuja. Hongera sana wanaume wa huku. Sasa ninyi wazazi kwa pamoja mchukue nafasi ya huyu mama. Ninyi wazazi, baba na mama, chukua nafasi ya huyu mama hapa. Siku hizi imani yetu inajaribiwa sana kupitia shida na matatizo. Huyu mama angeweza kuwaachisha watoto wao kuilinda imani yao na kuwa mashahidi, lakini alijua imani, aliishika imani, aliwafundisha watoto imani na akawafundisha ujasiri katika imani. Najua ninyi wazazi mtawaona watoto wenu wakiteseka, mtawaona watoto wenu wakipitia katika shida mbalimbali, mtawaona watoto wenu wakiugua, wakati mwingine magonjwa ambayo yanawachanganya. Mnaenda hospitali wanasema tuoni mgonjwa, mnaenda hivi nini. Mtaona watoto wenu wanaferi hapa na pale, wanashindwa mitihani, wanashindwa si matarajio yao, biashara zina nani. Ninyi wazazi mpo. Je, mtafanyaje? Mtakata tamaa? Mtawashauri waende kupiga ramli? Mtawaongoza kuasi dini kwenda kwenye maombezi ya kitapeli? Ninyi wazazi, kaa karibu na watoto wenu. Hakikisha watoto wenu wanaenda kanisani, nenda nao jumuiani, sali nao katika familia, muwe na sala ya familia. Sala za asubuhi sali pamoja, sala za mchana na jioni sali pamoja, sala za usiku sali pamoja, wakati wa chakula mle pamoja, sali nao sala kabla ya kula na kumaliza kula. Mjenge familia katika umoja na sala. Na Kristo anasema wanapokusanyika wawili watatu kwa jina langu, mimi nakuwa katikati yao. Watoto wanapokuwa na shida na changamoto, ninyi wazazi mna uzoefu, mmepitia mengi, waimarishe, wahadisie hata ninyi mlivyopitia katika shida mbalimbali mpaka mkafaulu kufika umri huu na kuwazaa wao. Msiwakatishe watoto tamaa, msiwakatishe watoto wenu tamaa, hasa pale wanapokuwa na changamoto mbalimbali. Hata mtoto wako akionekana kufeli darasani, usimuite majina ya kumkatisha tamaa na kumuonyesha kama vile hafai, kumuita mbuzi, kumuita kuku, kumuita mpumbavu. Hapana. Amerudi nyumbani na maksi 2 katika hesabu, katika Kiswahili, mwambie karibu jembe langu. Mwambie jembe langu, umepata 2 leo na mimi nilianza hivyo. Kazana, kesho utapata 20. Ataona kumbe bado hajawa mtu wa ovyo. Ataona mama unamtia nguvu, kwa sababu yameshatokea, ameshapata 3. Na wewe ukiongeza upumbavu juu yake ukamuita mbuzi, sasa atajiuliza, hivi huyu mbuzi nikimpeleka darasani anaweza kupata hizi 2? Kumbe bora nipate 0 niwe mbuzi kweli kweli. Mtoto anapoelekea kuferi, wewe mtie moyo, mwambie kazana. Wote wanaoanza uanza hivi, na kuna sehemu inaitwa mwanzo mgumu. Naona watoto wengine wanapotea, wanakuwa watoto wa mitaani kwa sababu nyumbani wamekosa neno la faraja kutoka kwa wazazi. Ona huyu mama alivyokuwa anawaimarisha watoto wake. Anajua watoto wanakufa hawa, wa kwanza ameshauawa, wa pili yuko anachanwa, anachunwa ngozi, lakini mama anasema wanangu, mwanangu, Mwenyezi Mungu tu aliyetupa uhai, Mungu tu aliyewaunga, Mungu tu aliyeweka tumboni mwangu, Mungu tu aliyewatoa. Huyu Mungu ndiye atawarudishia huo uzima. Mpaka na watoto wanakuwa jasiri. Mnisikia ulivyokuwa na wajibu wale wauaji. Sema mnatufarikisha katika maisha haya, lakini tunajua Mungu yu hai, atatupokea katika uzima wa milele. Mpaka maskari wanashtuka. Wanashtuka. Je, jiulize wewe mama, wewe baba, mtoto wako huyu wa kipaimara au mwingine yoyote popote alipo, anaweza kusimama imara na kuisimamia imani yake? Huko wanakorubuniwa shuleni kwa mapenzi, wanarubuniwa kwa lifti za pikipiki na bodaboda, wanarubuniwa kwa pipi na jojo na vitumbua. Je, binti yako anaweza kasema sitaki, bora nichelewe shuleni kuliko kuuza utu wangu? Mtoto wako afike hatua hiyo.
Asipambanie lifti ambayo inakwenda kumharibia maisha na matarajio yake ya elimu. Walee watoto wako wajue hilo. Watoto wengine wanaingia katika makosa na dhambi kwa sababu wanajua nyumbani ni poa. Nasema nyumbani ni poa tu, hata nikipata mimba ni poa tu, mama ana noma, dingi ana noma, ni poa tu, linajiuzauza. Lakini akijua ninaye mama shupavu, ninaye baba shupavu, anajiuliza mara mbili mbili kabla ya kusema ndio kwa yeyote kwa mwaliko wa shetani. Hivyo ninyi watoto leo mnaposema namkataa shetani, mnayoyakataa ni hayo. Na wazazi wenu mjue wako nyuma yenu kuwasimamia, kuwatetea, kuwaelekeza, ili ninyi mkishika imani yenu baadaye mtakuwa watu wa kufaa kwa kanisa na taifa la Mungu. Mimi nawatakia kila la heri watoto, nawatakia kila la heri wazazi. Tuendelee kutimiza wajibu wetu ili baadaye sisi sote tuweze kumwona Mungu jinsi alivyo katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristo.